Bwana, kama kawaida, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama, hakuna majeruhi aina yote. Na isitoshe kama kawaida yangu, slogan yangu mimi pasi nyingi nyingi, nafikiri leo umeziona kipindi cha pili tumepiga pasi kama milioni 4 hivi.
Pasi milioni 4, lakini watu wanasema lile goli mbona hamjalipata hata moja?
Isitoshe hii mambo ya kufungwa, sisi tushafungwa hadi na timu ya Masabwile. Ukiangalia sisi timu yetu, ukitaka kujua kwamba iko juu tofauti na timu nyingine yoyote katika Tanzania hii, angalia jamaa zetu tulivyocheza nao. Muda mwingi wao wametumia karibu dakika 20 sio 30 wanalalala, utafikiri kama uwanja wenyewe kama una magodoro.
Salamu gani sasa unawatumia kuelekea FA? Maana FA mpo nao finali.
Target yetu sisi, benchi letu la ufundi na viongozi wetu wote pamoja na mwekezaji wote, makombe yote sisi tunataka tuyabebe. Wacha hii kwamba kunguru kaninyea, hamna. Sisi target yetu ni kombe. Tunataka makombe yote. Ili Yesu wametufunga leo, nani kachukua kombe?
Kwamba mmefungwa lakini mmechukua kombe.
Ndio maana yake mimi kunguru kaninyea tu, hamna lolote. Mpira tumecheza sisi. Mpira sisi tumecheza sisi. Wao wamecheza mpira. Wao walisema wanachukua ubingwa mara 4, wamechukua ubingwa. Sisi target yetu ni makombe. Target yetu ni makombe. Tutakutana Kigoma kudadadeki makombe yetu yetu.
Wanasema kwamba pengine mbio za ubingwa zimerudi na wanatamani kupata ubingwa. Kitu gani ungependa kuambia? Na wanasema leo wale uliokuwa ukiwataja Morrison, Chama, Miquissone hawajawaona.
Hawajaona. Wao simuona Morrison leo kacheza mpira tu mkubwa sana. Sema wale, ujue mara nyingi mshamba dada huwaelewi. Na sio kila mtu ambaye anaelewa mpira namna hii kwa kuangalia angalia. Sisi timu yetu ya Simba Sports Club, mechi imeisha, tumefungwa goli moja. Nani alikuwa anaomba mpira uishe?
Kwamba Yanga alikuwa anatamani mpira uishe.
Wao walikuwa wanaomba mpira uishe. Simuona kipao kimataifa wale pale, kila dakika yeye analala analala analala. Tunafikiri kama kuna magodoro. Sisi ndio Simba dada yangu, sisi ndio Simba. Kuna dadeki.
Wape tambe za mwisho sasa kuelekea mchezo wa FA tarehe 25 Julai.
Tarehe 25 target yetu sisi ni kuchukua kombe la aina yoyote. Ile lenyewe nani kachukua? Ile Mapinduzi. Lile kombe la pweza. Kombe la pweza, kombe takafu walijui.
Wanasema kwamba kila rais leo Mama Samia, mheshimiwa rais wetu wa awamu ya 6 alikuwepo uwanjani kutazama mechi. Lakini pia Machi 8 ambapo
Mama Samia. Mama Samia leo mwenyewe hajiamini kama kuna mpira watu kulalalala kwa staili ile.
kwamba
Hakuamini kama ataona mpira kulalalala kila dakika. Mama anashangaa watu kila dakika wamelala. Kila dakika wamelala. Utafikiri kama vile kama tunacheza na timu zetu za kule Uswahilini Mlati kaka, utafikiri tunacheza na Milambo ya Mlati.
shukrani sasa nikuache ukaandaa ile kamati ya ufundi sasa kuelekea FA.
Kama kawaida, nawashukuru sana wana Simba wenzangu, tuendeleze mshikamano wetu huu. Kombe la aina yote tuhakikishe tunabeba. Kombe la aina yote tuhakikishe tunabeba. Kofi la mchumba.